Usiwahi muamini mke kwa mambo yako yote. Bibi yako mwenyewe usiwahi muamini kwa mambo yako yote. Nisikizeni wanaume, nasema hivi, wanaume wote mnisikize. Na kama utapata hii post itakufikia, sambazia rafiki yako mwanaume. Usiwahi muamini mke wako kwa mambo yako yote, maana mnapokosana, mnapokuwa muelewani atayasema. Naomba msikize hii story fupi, mjue ni kwa nini nasema hivyo. Hapo zamani za kale kulitokezea jamaa moja, bibi na bwanake, na walikuwa wakiishi kwao nyumbani, lakini walikuwa na shamba ya mbali. Hii shamba ya kwenda kulima mbali ilikuwa wanaenda kuilima kama kilomita 3-5 hivyo, alafu bado walikuwa wakiangalia nyumbani huku. Sasa siku moja bibi, wakati kwa wakati bibi alikuwa akimpikia bwanake chakula, na akishamaliza kupika na chakula jikoni, anaenda kumuita huko shambani aje ale chakula, huku akiangalia boma, naye bibi anabaki huko shambani akiangalia tumbili na nyani wasikule mahindi. Basi wakati mwingine bwana alikuwa akija na pata ile chakula ameachwa na bibi imeliwa. Wanakorofishana sana na bibi yake. Kila akija napata chakula imeliwa, naenda kumuuliza bibi yake, mbona umeniambia nikakule chakula na chakula hamna kule kwa nyumba? Basi iliendelea hivyo hivyo, chakula inaliwa, bwana hapati chakula kitu, anakosana bibi. Siku moja bwana alipopanda kule juu nyumbani, akapata mwenye alikuwa anakula chakula. Basi mwenye alikuwa anakula chakula yake ni jirani, kijana moja wa jirani ndio alikuwa anakuja anakula hiyo chakula. Alikuwa anamtaimisha bibi yake akipika tu akiondoka akienda. Basi huyo kijana wa kivulana anakuja anakula hilo chakula na anabakisha vyombo hapo vikiwa tupu. Basi bwanake siku moja akirudi nyumbani akampata red handed hapo akila ile chakula. Basi alipompata akila ile chakula, bwana alichukua gongo hapo akamtandika la kichwa mpaka akamwangusha, akamtambariza, akamuua. Akakimbia mbio akaenda kumwambia bibi yake kule, bibi yangu, njoo nikuonyeshe kitu, ule chenye kinakulanga chakula yetu leo nimekipata. Bibi alipokuja akaona ni yule jamaa kijana wa jirani pale mvulana na amepigwa ameuawa. Bwana akamwambia basi tumfiche hapo kwa nyumba alafu tuongoje usiku twende tukamzike kule msituni. Wakafanya vile vile, usiku ulipofika wakaenda wakachimba kaburi huko msituni, wakamweka kwa gunia, wakamzika na wakanyamaza. Basi siku zikaenda, siku zikaenda. Basi ikawa huyu bwana akageuka na bibi. Bibi sasa akakuwa sasa ndiye kusema kwa nyumba, bwana akakaliwa chapati kwa nyumba. Kila bwana akijaribu kumwambia wewe nitakutandika, namwambia nitandike niseme. Nitandike niseme uliua mtoto wa fulani, nitandike niseme. Siku utaniguza tu nitakuonyesha. Ikawa bibi anaenda kulevini, anakuja na washikaji nyumbani, akawa na wazembe nyumbani hapo. Bwana ndio kupeleka watoto kliniki, anafanya kila jambo, bwana hawezi kufanya lolote. Manake akijaribu kumtandika tu ama kumwambia, bibi ataongea, atasema huyu ndio alimuua mtoto wa fulani na akamzika mahali fulani. Bwana alikuwa ana shida sana, akawa anazomwa ni ndugu zake, mbona huyu bibi amekukalia hivyo? Lakini ile siri kubwa iko kwa akili yake, na bibi amechukulia hiyo kama ndio sasa nafasi nzuri ya kuweza kufanya venye anataka na kumkalia bwanake. Manake bwana hawezi kumfanya lolote, akimfanya atasema huyu alimuua mtoto wa fulani. Siku zikaendelea hivyo, zikaendelea hivyo, ndio ikafika siku moja yule bwana alikuwa haongei na ndugu zake, alikuwa amekosana na ndugu zake sababu ya huyo bibi yake. Siku moja ikabidi sasa akuje amwelezee ndugu yake, akamwelezea chenye kinafanya akaa hivyo adhulumiwe na ule bibi, venye kaa akaliwe chapati na ule bibi. Yule ndugu yake akasikiza hiyo maneno, akamwambia basi ndugu yangu, ulinichukia sababu ya mke wako, lakini mimi leo nataka nitakusaidia, manake wewe ni ndugu yangu na damu ni nzito kuliko maji. Akamwambia basi fanya hivi, tutaenda tutafute umbwa tuue, tushaua yule mbwa tumweke kwa gunia, alafu tuende kule mlipozika yule mtu tumchimbue yule mtu tutoe mifupa yake, alafu pale pale ulipozika huyo mtu tuweke ule umbwa hapo chini, alafu tufunike. Basi walifanya hivyo hivyo na ndugu yake, wakaenda kabisa wakaua umbwa huko msitu, wakaua umbwa, wakachukua yule umbwa kwa gunia na wakaenda wakachimbua ile kaburi. Bibi huku bibi ajui, wakachimbua yule binadamu alikuwa amemzika yule kijana, wakatoa mifupa yake yote na wakazika pale umbwa. Walipozika umbwa pale, basi siku zikasonga, ile mifupa ya ule kijana wakairusha ikaenda na mto, maji mvua ikanyesha ikaenda na mto huko baharini. Basi siku zikasonga, yule mbwa akaoza, akaoza kabisa. Basi ikawa ni wakati mzuri sasa wa yule bwana sasa kujilipiza. Alipomwambia bibi, mbona unakuja na washikaji kwa nyumba? Yule bibi akasema, we hapana, ukinijaribu tu nitakuonyesha, nitasema ulifanya fulani, nitasema uliua kijana wa fulani.
Basi hiyo siku ilikuwa ni siku mbaya ya bibi, manake bibi hakujua huku ule kulikozikwa ule mtu, si yeye yuko tena kule. Kule si mtu yuko tena kule. Kule ni mbwa ako pale chini. Bibi ilikuwa ni siku yake mbaya. Bibi alitandikwa hiyo siku, kutandikwa mangumi, lakini kumtandika tu, kumguza tu, akapiga nduru kabisa, akasema njooni muone huyu anataka kuniua venye aliua kijana wa fulani, ndio aliua kijana wa fulani na tukamzika mahali fulani. Basi watu walikuja wengi pale, wakakuja wengi pale, ikabidi yule jamaa bwana akafungwa, akapelekwa, akashikwa mikono, akafungwa mikono na kamba, akapelekwa mpaka hapo, shimo likachimbuliwa. Lakini bahati nzuri kuchimbua, wakapata si mifupa ya binadamu, wakapata ni mifupa yule mbwa alizika kule. Basi hivyo ikakuwa ndio yule bibi amedanganya watu na amedanganya serikali. Bibi akashikwa akafungwa yeye mwenyewe kwa kudanganya serikali, na yule jamaa na yeye sasa akapata nguvu sasa, akapata nguvu ya kuwa sasa hata kaliwa tena na bibi. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha usiwahi mwambia bibi yako mambo yako yote. Kuna mengine asiri usimwambie, maanake ukimwambia siku mtakosana, atayasema yote ili kujitetea. Atayasema yote kabisa ili kujitetea. Ona venye huyu bibi sasa alisema, ingekuwa ile mifupa ingepatikana pale, yule bwana angepatwa na hatia na angefungwa, na bibi angekuwa na wasiwasi. Pia inatufunza kwamba damu ni nzito kuliko maji. Unaona, nilisema mwanzo mwanzo kwa post zangu zingine, mamako hawezi akakukimbia hata ukiwa na shida. Ndugu yako huenda hasikukimbie, lakini bibi yako ataweza kukukimbia hata akaolewa na mwanaume mwingine. Unaona sasa ndugu yake penye alimsaidia na akamuokoa, alimsaidia namna hiyo. Kwa hivyo hii inatufundisha nini? Damu ni nzito kuliko maji, na inatufundisha nini? Mwanaume mahali ulipo, usiwahi mwambia bibi yako mambo yako yote kabisa, siri zako zote usiwahi kumwambia.